Mwinjilisti mtarajiwa.
Ya, Bwana asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Kwanza nina furaha sana kwa lile ambalo tumelikusudia limetimia.
Amen.
Makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Na tuwashukuru wote ambao mmefika katika ibada hii ya ndoa ya ndugu yangu Ringo, lakini pia natoa shukrani za dhati kwa kitimtimu na kamati ya wachekeshaji ambayo tulifanya kwa ajili ya uhamasishaji mpaka hili linatimia. Kwa wale wote waliotuchangia tunasema asante, na ndugu zangu waandishi wa habari, najua tutazungumza mengi kwa tulipotoka mpaka hapa tulipofikia, tunashukuru sana. Asante sana mchungaji.
Amen.
Asante wote na wote waliokuwa huko wanatuangalia na washukuru. Yaani mimi nitatoa asante leo mpaka mwisho. Shukrani.
Amen. Tuongeze makofi mengi kwa Yesu. Hallelujah. Now, baada ya hapa niwakaribishe sana kwenye ibada zetu ambazo zinakuwepo kwenye kanisa hili. Jumapili tuna ibada hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 8 mchana. Jumatano saa 10 jioni mpaka saa 12 na Ijumaa saa 10 jioni mpaka saa 12. Tunafuraha kwamba mpo na sisi mahali hapa. Waandishi wa habari karibuni sana, tunawapenda, lakini muoe. Wengi waandishi wa habari hamjaoa, so angalau mmekanyaga mahali hapa. Mungu awape neema ya kuoa. Sawa sawa, waandishi wa habari. Na wengine waandishi wa habari mmekuwa mkitumia maiki zenu kutongozea kwa kigezo cha wewe ni mwanahabari na haumuoi huyo mtu. Mmekanyaga leo mahali hapa, Mungu atakupa mke katika jina la Yesu.
Amen.
So ninawapenda, karibuni tena Free Church. Mungu wangu awabariki. Tafadhali Pastor Mwakabana anaweza kuja kuahirisha ibada hii. Wakati huo huo Shemasi kiongozi atakuja kusimamia ratiba ya kuwaruhusu maharusi. Mungu awabariki sana.
Pigie Yesu makofi wakati baba askofu anarudi kwenye kiti, na kwa heshima kabisa mbele za Mungu tunaweza tukasimama ili tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya ibada hii nzuri ya ndoa. Hebu mpigie Yesu makofi kwamba tukio hili limefanyika kwa utukufu wa Mungu. Yes, nafikiri shemasi kiongozi atakapokuja atamkaribisha mtu wa kualika ukumbini na ni wapi. Mimi nimepewa kazi ya kuomba. Hebu tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya ibada hii. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu. Tunakushukuru Mungu ambaye ulianzisha madhabahu hii ya Philly Free Church. Hatimaye ndugu yetu Jacob leo ameweza kupata mke kwenye madhabahu hii. Asante kwa wote ambao wamekanyaga kwenye madhabahu hii. Kama hawana neema ya wokovu, Bwana, mbegu hii ya wokovu iendelee kupiga kelele ndani yao. Mungu, asante kwa yeyote aliyekanyaga kwenye ndoa hii. Asante kwa sababu wako wengi wamekuja, inawezekana ndoa zao zina madhaifu, Bwana kazigange. Inawezekana kuna mahusiano ambayo hayako sawasawa. Kwa kukanyaga kwenye ndoa hii, kayatengeneze katika jina la Yesu. Tunafunika hatua zote zitakazoendelea kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Hatutaki kusikia taarifa yoyote mbaya katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunakushukuru tunapotoka mahali hapa, utufunike katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Piga Yesu makofi wakati shemasi kiongozi anakuja.
Amen. Asante, asante. Basi kwa niaba ya wanakamati wanaokaribisha katika sherehe jioni ya leo ambayo itafanyika pale maeneo ya Kinyerezi katika ukumbi unaitwa Barakuda. Nilikuwa naomba kanisa lazima tusimame wakati bishop wetu anatoka, na baada ya bishop kutoka, basi praise team tutawaruhusu tupigie sebene.
Haleluya. So hii ndiyo alama pekee ya kukuonyesha wewe ni mke halali wa Jacob. Lakini pia hii Ndio alama pekee ya kuonyesha kwamba Zakia ni mke wako halali. Haleluya. So tukiwapa hivi viwili, sio mviweke kabati moja. Mnaweza kuamua kuweka kabati moja, lakini at least nimewaambia vile mnapaswa kufanya. So kabla niwakabidhi vyeti hivi mbele ya kusanyiko hili, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama kwenye madhabahu hii na nyinyi mkiwa mashuhuda sasa kuwa Jacobo na Zakia wamekubaliana katika ndoa takatifu na wamekiri hayo mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya kusanyiko hili. Basi kwa idhini niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msajili wa ndoa kwa sheria ya ndoa ya mwaka 1971, ninatangaza sasa ya kwamba Jacobo na Zakia ni mke na mume katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Piga makofi na vigelegele, sema amen. Naomba sasa chukue nafasi kukukabidhi mwanangu cheti hiki chako cha ndoa. Mwanangu, na kukabidhi cheti hiki cha ndoa. Naomba umshikie ili ua, alafu naomba mgeukie kusanyiko hili ambalo leo ni mashuhuda wa tukio hili. Alafu kishike cheti hicho kwa mikono yako miwili ukiwaonyesha kusanyiko hili kiweze kusomeka kwao ya kwamba hatimaye maneno yalikuwa mengi, lakini Bwana amekuwa mwaminifu hata sasa. Nyinyi ni mke na mume wasio na wivu wa Amen. Wanangu, sasa mnaweza mkaweka pose la kupigia picha ni sawa sawa namna hiyo, ili wapiga picha waipate hiyo picha. Wapiga picha mna amani, mmepata picha clear. Wamesema hawajapata picha clear. Valisha hiyo pete katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapi vigelegele na makofi kwa Yesu? Naomba sasa microphone ipeleke kwa bibi harusi, na wewe pia utarejelea maneno haya nyuma yangu. Utasema mimi, ukitaja majina yako matatu, bibi harusi.
Mimi Zakia Mustafa.
Naomba mkono wake huo umeushikilia tu namna hiyo. Very good. Very good. Haya, tunaanza sema mimi, ukitaja majina yako matatu.
Mimi Zakia Mustafa Yusufu.
Ninakupokea wewe, ukimtaja majina yake matatu.
Ninakupokea wewe Jacobo William Mkweche
Uwe mme wangu halali
uwe mme wangu halali kuanzia leo.
kuanzia leo. Katika hali zote
Katika hali zote nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu
nitakupenda, nitakulinda, siku zote tutakazoishi wote wawili.